Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Ni Machi 14, 2021. Kama ilivyo kawaida ya Maliyaga TV, tunakwenda kupitia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo, pamoja na kufanya uchambuzi wa vichwa vya habari vilivyoteka habari za michezo. Mimi ni Doris Maliyaga na nyuma ya kamera kuna Cosmas Chasama. Karibu tuangalie magazeti ya leo. Mwananchi leo habari kubwa inasema mambo ya kukulinda na maradhi ya akili. Lakini inasema kwamba madaktari wataja hatua za kuchukua kupunguza mawazo, lakini waeleza pia tatizo linazoanza na namna ya kukabiliana nalo. Habari ya pili inasema miaka 29 yaahidi kulala nje akisaka maisha sokoni. Hapa kuna picha ikionyesha soko na kuna kichwa cha habari hapa kisema ajabu kukuta mwanaume wa rika mbalimbali katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wakitandika maboksi na kulala kila siku kuanzia saa 3 usiku. Habari hii iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema ujumbe wa afya ya JPM wa mtia matatani. Lakini kuna habari nyingine ikisema watoto 30,000 hawajaripoti shule kanda ya Ziwa. Lakini kuna habari nyingine inasema Charles mwenye kipaji cha hesabu afadhiliwa. Lakini kuna habari nyingine ikisema ujasiriamali, daktari alivyogeuka mfugaji kuku mkubwa da. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tunapitia gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema kimewaka, kamata kamata uzushi aliko JPM yaanza, fundi simu mbaloni, kigogo wa mitandaoni asakwa. Habari hii kubwa imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine inasema simulizi za chifu aliyezikwa pamoja na watu wakiwa hai. Lakini kuna habari nyingine inasema mkurugenzi abaini shida mtoto mkali wa hesabu. Kuna habari nyingine inasema watu 600 wapiga nyungu Muhimbili. Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Lakini kuna habari nyingine hapa imeandikwa ya michezo ikisema mashabiki Simba wapigwa stop. Habari iko katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Lakini kuna picha hapa ikionyesha Rais Magufuli pamoja na yule mtu asiyejulikana maarufu kwa jina la Kigogo. Picha hii imeandikwa kichwa cha habari kisema picha iliyosanifiwa inayotumiwa na anayejiita Kigogo. Huyu ni yule jamaa maarufu kabisa wa mitandaoni. Lakini habari tunapitia gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema mikopo umiza kwa wastaafu janga. Lakini kuna habari nyingine inasema treni SGR Moro Dar kuanza kazi Agosti. Kuna habari nyingine inasema mmoja adakwa, wengine wasakwa uzushi afya ya JPM. Lakini kuna habari nyingine inasema miradi 281 kuzinduliwa wiki ya maji. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari nyingine, kuna gazeti la Mzalendo hapo kichwa cha habari kubwa kinasema mabeberu washitukiwa. Aha, wasomi wafichua namna vibaraka wao wanavyohaha kutumia mbinu mbalimbali za kufanikisha mpango wa kuikamua Tanzania. Profesa Mgaya wa NIMR atoboa siri chanjo hazikupitia hatua 4 za majaribio kama inavyotakiwa katika utafiti wa dawa kabla ya kuingizwa sokoni kwa matumizi. Lakini kuna habari nyingine hapa katika gazeti hili la Mzalendo linasema wabunge wa ukubali uthubutu wa Magufuli. Aha, wavutwa na maendeleo makubwa ya ujenzi wa bwawa la umeme Julius Nyerere, wakili JPM ni kiboko. Lakini vile vile wataka Tanzania kutembea vifua mbele, wamtia moyo rais aendelee kuchapa kazi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Gazeti la Tanzanite siku ya leo linasema Magufuli rais anaitikisa dunia. Ukimya wake wavifanya vyombo vyote vya habari duniani kumzungumzia. Wapinzani nchini kwa mara ya kwanza wamtambua na kumwita rais, wakati wakiuliza ukimya wake. Wananchi watoa maoni yao kuhusu uvumi huo.
Kuna habari nyingine hapa inasema mataifa matatu Ulaya yasitisha utoaji chanjo ya corona. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzanite. Lakini vile kuna habari nyingine ikisema safari ya SGR kuanza Agosti mwaka huu. Habari iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine ikisema kamati ya bunge ya sheria katiba yaipongeza serikali kwa kuandaa programu ya kukuza ujuzi wa vijana. Habari iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzanite. Hapa kunaonyesha picha kubwa na inasema stesheni SGR da yakamilika kwa 100%. Habari nyingine inasema waziri Ndaki anusa ubadhilifu mnada Pugu. Habari hii iko katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Tanzanite. Serikali yajipanga kuchonga barabara ya Mvumi hadi Dodoma. Habari pia utaipata katika gazeti hili la Tanzanite ukurasa wa 4. Tunakwenda kupitia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa inasema JNHPP kuanza kujaza maji Novemba. Aha, hapa kuna picha kubwa ina kichwa cha habari chake kisema bilioni 32.5 zaidi ya futi za ujazo bilioni 32.5 za maji kutoka vyanzo mbalimbali ikiwemo mito zinahitajika ili kuanza kujaza maji katika bwawa hilo. Lakini kuna habari nyingine nasema wavamizi eneo wazo hili watakiwa kulipia umiliki. Lakini vile vile nasema ni baada ya mmiliki ambaye ni kiwanda cha saruji wazo hili kukubali kuachia hekta 224.8. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini vile vile kuna habari inasema fuatilia uchambuzi wa kina wa programu ya kazi inaendelea na JPM. Gazeti la Jibu leo habari kubwa inasema waumini dini ya kishetani watinga mahakamani. Ehe, hapa kuna picha za ajabu ajabu tu, lakini vile vile maaskofu wa TAG wakionyesha picha mbalimbali, nasema soma ukurasa wa 6, 11 na 14. Habari nyingine nasema jinsi kutokomeza mazalia ya mbu kwa kutumia viuadudu. Habari iko katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jibu. Kuna habari nyingine nasema hapa mwalimu wa Qurani alinifanya nimpokee Yesu. Aha, habari iko katika ukurasa wa 6. Lakini kuna habari nasema WWK Sahala wahimizwa kutunza moto wa uamsho. Kuna gazeti lingine hapa ni Msema Kweli, gazeti la Kikristo la kila wiki. Wanafunzi wakumbwa na gonjwa la jau Tanga, wanaanguka hovyo, chanzo hakijulikani. Walimu waongea, mitume na manabii watajwa. Habari hii niko katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Msema Kweli. Mchungaji apelekwa likizo ya lazima, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Msema Kweli. Tunakwenda kupitia magazeti ya michezo kwa siku ya leo na yako matatu. Gazeti la Mwanaspoti leo habari kubwa inasema Yanga moto, 70 wafyekwa, vigogo wajifungia da, mtasha wa Mazembe ahesabu saa tu. Lakini vile vile hii inasema ni kama benchi jipya baada ya Cedric Kaze kuondoka. Hapo kuna picha kubwa ikimuonyesha kocha huyo ambaye anadaiwa kwamba atajiunga na Yanga muda si mrefu. Wasema kikao kizito. Mabosi wa Yanga tangu juzi na jana walikuwa na kikao kizito. Habari hii kubwa utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Hapa tunaonyesha kwamba 18 mechi ambazo Kaze aliongoza Yanga VPL. Ni mechi 18 tu ambazo Kaze alizisimamia akiwa na klabu ya Yanga. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Mwarabu anapigwa kimya kimya, mashabiki wapigwa stop. Gomez apewa mbinu za kuimaliza. Hii ni habari iliyokuwepo hapa ya Simba. Lakini kuna habari nyingine inasema Kaze atuma ujumbe mzito kwa mashabiki. Kuna kitu nimejifunza kwao, wanaipenda sana timu yao. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini kuna habari nyingine inasema Stars ya paa na matumaini kibao, kesho Jumatatu itavana na Harambee Stars. Halafu mwendelezo wa habari utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Hapa kuna habari nyingine ya kimataifa ikisema Durant ndo basi tena tegemeo kwenye kikosi cha Warriors ni mmoja wa mastaa wanaong'ara, na kuna picha hapa ikimuonyesha Talent mwenyewe. Tunakwenda kupitia gazeti la Sport Extra kwa siku ya leo ya Jumapili. Gazeti hili habari kubwa ikisema Mwambusi afunga mjadala. Aha, ishu ya kocha mpya. Ahe, amchagua kocha wa kufanya naye kazi, mwenyewe afunguka. Na hapo kuna picha mbili za makocha hao, huenda mmoja wapo ndio atakayekwenda kufundisha kikosi cha Yanga kwa kile kinachoelezwa. Lakini kuna habari nyingine nasema Luis aandaliwa kuwamaliza El Merreikh wa Sudani watua da. Ehe, lakini vivyo kuna habari inasema Ninja asimulia magumu anayopitia Yanga. Ehe, kuna habari nyingine inasema kafu yazuia mashabiki Simba na El Merreikh. Gomez bado akili yake ipo kwa Yanga. Hizi ndizo habari zilizokuwa katika gazeti la Sport Extra kwa siku ya leo. Lakini tutakwenda kusoma gazeti la Soka kwa siku ya leo. Gazeti hili habari kubwa nasema tukutane machinjioni. Onyango ataja maamuzi mazito Simba. Lakini kuna habari nyingine nasema Simba Sport Club kushiriki mashindano makubwa Afrika. Lakini kuna habari nyingine nasema beki Kisiki AS Vita tayari mwekundu. Hizi ndizo habari zilizokuwa katika gazeti hili la Soka kwa siku ya leo. Mishahara Real Madrid ngoma nzito. Hii ni habari iliyokuwa katika gazeti hili la Soka kwa siku ya leo. Lakini vile vile Sport Extra linasema habari kubwa ni Mourinho aikejeli Arsenal kuelekea London Derby. Lakini vile vile kuna habari inasema arejea Man U De Gea. Lakini kuna habari inasema Zidane apata kigumizi kwa Ronaldo. Hili ni gazeti la Sport Extra na upande wa nyuma ni maalum kabisa kwa ajili ya habari zile za kimataifa, ligi kuu England na ligi nyingine nyingine za Ulaya. Lakini tunakwenda kucheki gazeti la Mwanaspoti leo. Mwanaspoti habari za kimataifa zimeandika habari kubwa ni kwamba balaa zito, Thiago Silva ataja washambuliaji 10 wakorofi uwanjani. Hii ni habari kubwa ilikuwa katika gazeti hili la Mwanaspoti huku nyuma. Lakini kuna habari nyingine inasema Man U wasumburiwa kwa Sancho. Hizi ndizo habari za michezo ya kimataifa zilizokuwa katika gazeti la Mwanaspoti. Maarufu kabisa upande wa nyuma linasema habari kubwa inasema pasua kichwa timu 11 vipi ero. Hapa kuna habari imeandikwa na Oliver Albert. Lakini kuna habari nyingine inasema dawa Simba kucheza bila mashabiki daha. Na kuna picha hapa ikionyesha kikosi cha timu ya taifa ambacho kilikuwa kinafanya safari yake kuelekea nchini Kenya. Na kichwa cha habari kinasema baadhi ya wachezaji wa timu ya soka ya taifa Taifa Stars wakiwa kwenye ndege jana wakielekea nchini Kenya kwa ajili ya mechi ya kirafiki ya kimataifa kujiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa Afrika AFCON dhidi ya Guinea ya Ikweta. Picha na TFF. Katika gazeti la Nipashe siku ya leo, habari kubwa inasema mashabiki Simba wapigwa stop. Ni katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya El Merreikh utakaocheza siku ya Jumanne tarehe 16. Lakini kuna habari nyingine inasema Yanga kutawaliwa mapema. Aha, 2020 2021. Habari imeandikwa na Adamu Funga Mwango. Lakini kuna habari nyingine ya kimichezo inasema Aguero akanusha kujiunga na Barca. Habari hii utaipata katika gazeti hili ukurasa wa 22. Baada ya mapitio haya ya vichwa vya habari vya magazeti, tunakwenda kufanya uchambuzi wa magazeti ya habari za kimichezo na vichwa vya habari mbalimbali. Mbele yangu hapa kuna kaka atajitambulisha, anaitwa nani?
Naitwa Maulidi Bakari.
Maulidi nani? Labda katika gazeti habari za michezo kwa siku ya leo, aha, habari gani ambayo imekufurahisha?
Habari ya Mwambusi, kocha wa Yanga.
Kwa nini?
Amemaliza kile ambacho kilikuwa kinajadiliwa kwa muda mrefu.
Kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kinajadiliwa, aha, na maana kimepata jibu, lakini bado kocha hajajulikana ni kocha gani au yeye ndo amemtaja.
Nahisi itakuwa ni yeye.
Sawa sawa. Na katika gazeti hili ambalo tunakwenda kuangalia, Luis aandaliwa kuwamaliza El Merreikh wa Sudani watua. Kikosi kile cha El Merreikh tayari kimetua jana. Labda unazungumziaje mchezo wa Simba dhidi ya El Merreikh katika siku hiyo ya Jumanne?
Huu mchezo utakuwa ni wa kukata na shoka. Kwamba Simba hawatakubali washindwe.
Asante sana kaka Mauli. Kama ulivyosikia, hivi ndivyo vichwa vya magazeti vilivyojiri kwa siku ya leo.
Na tumekwenda kusoma habari za michezo pamoja na habari nyingine pamoja na kufanya uchambuzi. Hapa ni maeneo ya Mabibo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Doris Maliaga, nyuma kamera kuna Cosmas Chasama.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.